Mtu ni mtu.
Mtemi Lesulia ndiye chanzo cha matatizo yetu.
Mna uhakika nyie ama ni uzushi tu?
Ndiyo.
Dunia yote yamfahamu aliyemsaliti Yesu.
Nasi tunamfahamu Mtemi Lesulia kama chanzo cha matatizo ya Wakenya.
Ubaguzi katika nafasi za ajira kazini.
Ufisadi, na ubabe dume.
Uongozi mbaya
Mila zinazonyima wanawake nafasi ya kujiendeleza katika jamii.
Je, Mangwasha ataweza kuvunja nguu wa jadi ambao umepitwa na wakati?
Je, Mangwasha atathubutu kuvua mbeleko jadi wa juzi, jana na leo?
Je, Mangwasha atafaulu kufungua ukurasa mpya kwa vijana waliosalia kuwa ombaomba?
Je, nitaweza kuzivunja nguu ainati zinazodidimiza wanawake katika jamii?
Je, Mangwasha azivunja nguu za jadi asizivunje? Asivunje! Mangwasha azivunja nguu za jadi asizivunje?
Asivunje!
Basi hadhira yangu, safari tunayoianza ni ndefu, ila usitie shaka, nahodha wako jukwani amewasili.
Tunaipamba na kuirembesha jukwaa kwa majoho.
Kila mwisho una mwanzo, na huu ndio mwanzo. Nguu za Jadi.
Naishi, natumaini, najitolea daima matuo. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Naishi, natumaini, najitolea daima matuo. Hakika ya
Naomba muweze kuondoka hapa Matango, mrudi kwenyu Ndengoni, kwa kuwa mzalishi tena hapa Matango kama hawali.
Hatuondoki!
Hamuondoki?
Hatuondoki!
Hamuondoki?
Hatuondoki!
Kwa mara ya mwisho, naomba muweze kuondoka hapa Matango na kurudi kwenyu Ndengoni, kwa kuwa hamzalishi hapa Matango.
Hatuondoki!
Hatuondoki! Sikiliza, hatuondoki. Hapa unapotuambia twende, si kwetu tena. Kwetu ni hapa Taria.